Tani 221,060 za korosho ambazo tunazo ghalani, thamani yake ni sawa na shilingi bilioni 718. Labda niseme, yani mtu anayekuja kununua, si tuanze tena kumpeleleza kwamba wewe umetumwa na nani? Hiyo sio kazi ya serikali. Yaani hata wewe kama umegundua kuna mtu anataka korosho, alafu unakuja kwangu naambia mimi sasa niko tayari kununua tani 10 leo, sawa, kwa bei ambayo tutaelewana tukakubaliana, tunakupa korosho. Sasa wewe utakapopeleka ni wewe mwenyewe unajua. Sisi tuna haja ya kufuatilia. Kuna watu wengine walikuwa wanauliza, huyu jamaa mmemuuzia hana hela. Sasa mimi nikienda kununua shati dukani hivi, mtu yule mwenye duka ananiuliza una hela ngapi mfukoni? Ha? Wewe utakapolipa ndo utajulikana una hela au hauna, si ndio hivyo? Sisi tunategemea mtu aweke hela kwenye benki kuu, ndio nimesema taratibu zile za kisheria na taratibu zile za kisheria na kibiashara zinaendelea. Kwa hiyo akiweka pesa pale benki kuu, zile fedha ambazo tulikubaliana anunue, sisi tunampa shehena yake. Sasa kama anapeleka na yeye kwenda kuuza huko, sisi haituhusu. Ndio mtu anayenunua korosho za serikali ananunua korosho ambazo zimehakikiwa na mkulima tayari ameshalipwa. Kwa hiyo yeye hataulizwa tena shamba. Yule ananunua sasa hivi kutoka kwenye korosho za serikali hataulizwa shamba. Nadhani hapo umenielewa vizuri. Tunamuuliza shamba mtu ambaye leo hii sawa ameleta mzigo zaidi ya tani ambazo ziliidhinishwa kwamba hizi zinaweza kuwa za mkulima wa kawaida. Kwa sababu tuna wasiwasi kwamba huyu pengine alizinunua kwa utaratibu usiokubalika, kwa utaratibu wa kumuonea mkulima. Mtu ananunua korosho kwa mkulima kwa shilingi 500 kwa kilo, alafu aje kuiuzia serikali kwa shilingi 3,300. Hivi wewe unaona hiyo imekaa vizuri? Ndio maana sasa hapo tunachukua hatua za kuthibitishwa kwamba huyu kweli kwa uwezo wake huyu anaweza akalima tani 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.